Mimi natoka kata Iringa Mvumi, kwa jina langu naitwa Sona Fumbi. Nimeolewa mwaka 78 mwezi wa 7. Mwaka 78 mwezi wa 8 nikabeba mimba ya kwanza na mume wangu huyo aliyompa baba mali. Tulikaa nayo baba na mume wangu mpaka miaka yote haya. Kaanza kuugua mguu, alikuwa na kansa ya mguu, nyama ilikuwa inatoka ndani ya mguu inaenda nje. Nikawa namuuguza mume wangu, tukawa tunakaa vizuri na mume wangu. 2010 mume wangu kafariki. Wifi kaanza kuninyanyasa, kuniambia nirudi nyumbani kwetu kwa baba. Kaanza kunyang'anya mashamba na niambia na nyumba zote anachukua, mimi nirudi na watoto nyumbani kwetu kwa baba. Alinikamata mpaka kunipeleka kituo cha polisi kulala huko, na maelezo yangu niliyoeleza nilishinda, nikarudi, sikutoa hata senti 5 yangu. Niliporudi bado akawa anapinga, nikamfungulia jarada kwenye baraza la kata na akashindwa, wakanipa shamba. Leo hiyo hiyo kakata rufaa, kawaambia mbele ya baraza la kata kusema mimi namfungulia Sona rufaa mbali mpaka asindwe nauli anipe shamba kwa nguvu. Na akanifungulia mahakama ya mjini. Tukaenda, alipoenda akawa na wakili wake Koyawaya, na yeye kapotea na Koyawaya na kapotea, wakaniacha mimi peke yangu. Kila tarehe inapopigwa mimi naenda, wenzangu hawaji. 2015 wakaniambia mwenzako haji, umeshinda keshi. Wakanipa nakala ya keshi. Niliporudi akasikia aliponipa nakala tena akapinga, akaniletea summons. Tena tukaendelea kuongea hilo kesi, akaja kusimama mwenyewe akasema Koyawaya alikuwa hafai kuongea hicho kesi, mimi nimekuja kusimama hii kesi isikilizwe. Ikasikilizwa kesi 2017 mwezi wa kwanza nikashinda kesi. Kamfungulia madai gharama zangu. Walipomsomea zile gharama akakata rufaa tena mahakama kuu kwa bwana jaji, mahakama chumba namba 4, na katibu wake anaitwa Ima, tena kaanza kunizungusha. Tarehe 29 mwezi wa 6 nilikuwa huko, tarehe 3 ya mwezi wa 7 nilikuwa huko, tarehe 10 ya mwezi wa 7 nilikuwa huko, na mwenzangu haji tena nimuone huko mahakamani. Na mimi leo niliona nije nitoe ili anaponinyanyasa serikali inisaidie nifanyaje? Yaani nimenyanyaswa, sina tangu nyumbani, sina chakula. Kila siku wazo langu kuwaza mimi nikatafute kibarua nipate nauli niende mahakamani. Na mahakamani tena haji mwenzangu aliyotaka kuninyang'anya hivyo vitu alivyoniachia mume wangu pamoja na watoto zangu. Nimemaliza kusema.